Walimu wa lugha wengi kwanza wamekuwa wakiona wao teknolojia haiwahusu, moja. Lakini la pili, ndivyo tulivyotengeneza watu miaka ya nyuma kwamba teknolojia haimhusu mtu wa lugha. Mimi nilipokuwa nikisoma chuo kikuu, sisi tulikuwa tunaita mangwini. Na unaweza ukamkuta mtu anakuambia kabisa kwamba ukiandika labda umeandika insha, zile insha refu, akitizama ya kwako anasema wewe ngwini, wewe mtu wa humanities, ndio maana umeandika hivi. Yeye wa sayansi anaandika hivi. Kwa hiyo imekuwa hivyo kwamba watu wamedhani ile ni kada ya watu wa sayansi na mtu wa lugha haimhusu. Kwa hiyo lakini jengine, yawezekana si walimu wa Kiswahili peke yao wanaogopa teknolojia. Hii pengine imejengeka kwa walimu wote. Watu wanaiogopa teknolojia na kuna sababu za kuogopa teknolojia. Kwanza, watu hawajakulia kuwa nazo mikononi zile teknolojia. Kwa hiyo inapokuwa umeshafika umri fulani, unajengeka hofu na woga wa kwamba mtu asije akakuona wewe unahangaika na teknolojia. Manake kweli kuna wakati unajaribu kitu darasani kama mwalimu, we mtu mzima, kikushinda mbele ya wanafunzi unajisikia aibu. Kwa hiyo inataka ujasiri wa hali ya juu. Na teknolojia kama ilivyo, huwezi kuijua kama hujawa mjasiri wa kuijaribu. Sasa hii kujaribu, utajaribia wapi? Lazima ujaribie mbele ya wanafunzi. Unakwama siku ya kwanza, projekta zilivyokuja mara ya mwanzo mwanzo, unajaribu kutumia projekta, mara sauti haijatoka, mara umeunganisha picha haitoki. Kama yule technician yupo, unamwita, anakuungia, unaangalia. Mara ya pili nikifikwa na tatizo, nifanye vipi? Umechungulia. Unaona, kwa hiyo si peke yao walimu wa Kiswahili, lakini mimi kwa ambao wamenizunguka nimeona pana uoga fulani wa kutumia, kwa sababu kwanza watu hawataki kufeli, kitu chengine mtu hataki kuonekana hajui. Sasa katika kutotaka kuonekana hajui, anaona bora nisitumie. Lakini jengine, wapo ambao wanasema matumizi ya teknolojia yanakula muda, yale matayarisho, maanake unajua teknolojia inakula muda sana, kwa sababu kama mimi mfano nimetayarisha zile ambazo nimekuja nazo, zimenichukua muda kujitayarisha nazo, kwa sababu sikutaka zifeli wakati ninakuja nazo hapa. Nilitaka kuonesha kwamba zinafanya kazi, lakini nikijua kwamba zinaweza zikanigomea zisifanye kazi. Lakini teknolojia ndivyo ilivyo, na hasa ukizingatia kwamba zile zilikuwa ni za kununua, sio za kununua, za bure. Yawezekana unataka kuijaribu ikakugomea. Lakini wengine wanaona akisomesha bila kutumia teknolojia, akijipima, labda somo ambalo angekuwa alisomeshe kwa saa 1:30, kwa sababu teknolojia ukiionyesha kuna kujaribu, na wanafunzi nao wanashindwa. Kuna kuwasaidia, na unatakiwa uwe na moyo, yani uwe na, sijui uwe na moyo gani, uwe na moyo wa kuvumilia, kwa sababu unapoifundisha teknolojia wakikwama wanafunzi unakuwa walimu wanakuwa wakali. Kwa hiyo ile peke yake inaweza kukurejesha nyuma. Umepanga lesson labda ufanye kwa saa 1 au mawili, unaweza ukakuta unatumia masaa 3 au na siku ya pili unarudia. Kwa hiyo kama mtu si mjasiri inamkasirisha. Mimi nina mfano hai. Nafundisha wanafunzi ambao wanasomea ualimu wa kusomesha Kiswahili kwa wageni. Nilijaribu Clubhouse hii ilivyoingia tu, nikawaambia tufanyeni kila weekend jioni jioni tunazungumza, niwazoezeshe kutumia teknoloji. Kuna ambao walikuja wakasema, na wanafunzi wenyewe ni 6, 8, walisema mimi simu yangu haisupport hii app. Kwa hiyo tayari number 1 unamtoa. Akaja mwingine, mimi kila nikifanya napata neno error. Na mimi pia wakati mwingine nakuwa sina jinsi ya kuseti kwa sababu ndio simu yake iko katika nani ile. Kwa hiyo wengine anakuja hajajaribu kabisa, kwa hiyo anakurejesha nyuma. Lakini kitu chengine, unaweza ukakuta labda vijana wamekulia na wao hawakuwahi kugusa teknolojia. Pengine simu ambayo anatumia sasa ya smartphone ndio kwa mara ya kwanza iko mkononi kwake. Kwa hiyo wewe badala ya kusomesha somo, badala ya kumsomesha somo, kwanza inabidi umfundishe teknolojia kwanza. Sasa pale kweli kama huko mvumilivu, unaweza ukakuta unaona kwa nini nipoteze muda, maana hapa inabidi niwape msaada wa mudu teknolojia, kitu ambacho kwanza kinakuwa sio Kazi yako. Unaona, wewe unataka umfundishe baadhi ya vitu lakini atumie teknolojia. Kwa hiyo panakuwa pana ugumu kidogo. Na wanafunzi pia na wao wanakuwa wakati mwingine wazito kujiongeza. Kwa sababu mtu akiona anashindwa, unamshauri labda jiongeze muda wa ziada, jisomee au labda uende ukatafute maarifa zaidi. Lakini kwa sababu ya hali ya maisha mtu anakuwa hamudu kwenda kujiongeza. Kwa hiyo kila siku akija darasani mnarudi pale pale pajana, ambapo leo mlitakiwa msogee mbele, unarudiana naye tena, pengine yeye kashindwa kabisa kuifanya assignment na hutaki kumwacha, unataka umsaidie. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akakurejesha. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinamfanya mtu anavunjika moyo. Lakini chengine hizi apps, mfano hizi apps ukidownload, wakati mwingine unajaribu kila unavyojaribu. Pale alikuja mtu akanambia kila nikitaka kutia kodi inagoma. Kwa hiyo mtu mwingine anavunjika moyo mara moja. Anaona okay, natamani kutumia teknolojia, lakini si unaona hichi kitu cha kumaliza, kwa sababu na mtandao nao unavunja moyo, unakurudisha nyuma. Pengine kwa sababu uko mdogo mdogo, pengine kitu cha kufanya nusu saa, unaweza zaidi ya nusu, lower than nusu saa, unajikuta unakifanya muda mzima. Kwa hiyo hiyo inachangia watu kurudi nyuma kidogo, kuwa waoga na kutotaka kutumia teknolojia.